Ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam ashir asharatin, nimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa watu kama 10 hivi, kuta kama na watu 10. Faqala rajulun min al-ansar, mtu miongoni mwa ansar akasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man akyas nnas wa akram nnas, nani mtu mwenye busara sana, mwenye akili sana, mwenye uwezo wa kupima mambo ni nani? Wa akramu nnas, na ni mtu karimu zaidi ya watu wengine. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, aktharuhum dhikran lilmauti, ni yule ambaye anakumbuka zaidi mauti kuliko mtu mwingine. Wa ashadduhum isti'dadan lahu, lakini vile vile ndio anayejitahidi sana kujiandaa na kifo. Siku zote yeye anakumbuka kifo na anafanya mambo yanayomsaidia kujiandaa kwamba dakika yote kuanzia sasa hivi mimi nitakufa, najiandaa vipi? Ulaika humul akyas, hao ndio watu wenye busara, hao ndio watu wenye akili. Dhahabu bisharafi dunya wa karamati al-akhirah, wameondoka na utukufu wa dunia na ukarimu wa akhirah. Mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu anaitwa Ad-Daqaq kubwa anasema, atakayejikumbusha mauti kila mara Allah atamkirimu na mambo matatu. Ya kwanza, taajili tauba, Allah atamjalia huyu mtu awe anatubia haraka anapofanya madhambi, hana kuchelewesha toba. Lakini ya pili, wa qana'atul qalb, atakuwa na moyo uliokinai. Allah atajalia na yeye mwenyewe kwa sababu ya kukumbuka vitu hivyo atakinai, kwa sababu dunia haipo kwake, hatoingia katika migogoro, hasad, husda, chuki, ushindani usiokuwa mzuri na ndugu zake. Na la mwisho, nashat fil ibada, ana stamina katika kufanya ibada. Sasa mtu anajua mimi anytime sasa hivi nitakufa. Kwa hiyo kila ambacho kinatakiwa kufanya ibada, katika ibada badania zile za kimwiliwili, katika ibada zile za kusaidia watu, za kufanya nini, yeye anakuwa na nashat kuliko watu wengine. Kinyume chake ni sahihi. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha arada an yanam, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kwenda kulala, qal, anasema bismika Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu kwa jina lako, amutu, na kufa, wa ahya, na napata uhai. Wa idha staiqadha, anapoamka sasa asubuhi, qal alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sifa njema zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amenipa uhai baada ya kuwa amenifisha, na kwake tutafufuliwa. Ni kwamba sisi ndugu zangu Waislamu, kila siku tumewekewa njia ya kukumbuka mauti, basi tu sisi wenyewe hatutaki. Mtu analala ana mipango ya maasi ya kesho, na nikajiweka kwenye mto pale, anafikiria maasi yake, anafikiri kufanya maasi, wakati pale roho yake inaondolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapoamka asubuhi hata akumbuki kwamba Mwenyezi Mungu aliitoa roho akairudisha, anaona ameamka kwa ujanja wake, kwa sababu alilala usingizi wenye utulivu sana, anaendelea na shughuli zake zingine. Tukielewa adhkari hizi za kulala na kuamka kwa mantiki hii, itatusaidia kutukumbusha hadimu ladhat, kwamba kuna kitu kitachokuja kukatisha mipango yetu na starehe zetu. Kama alladhi khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ndio ameumba umauti na uhai, vitu vyote vile ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kuwapeni mtihani, majaribu, ni nani katika nyinyi baina ya uhai na mauti ana matendo mazuri. Tena sio aktharu amala, sio vitu vingi, ya vitu vizuri, quality ya ibada zako, quality ya Uislamu wako ikoje? Kwa Mwenyezi Mungu atakupima kati ya uhai na umauti. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwingi wa kusamehe.